Tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 tutakwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu, Coastal Union akiweza kumkaribisha Simba katika uwanja wa Mkwakwani. Na leo tuko hapa katika kushuhudia mazoezi ya mwisho ya Simba Sports Club kuelekea kuvaana na Coastal Union siku ya kesho majira yale ya saa 10 kamili za jioni. Mpenja TV mara zote tunazungumza michezo, na leo tunazungumza michezo tukiwa hapa mkoani Tanga, na tunazungumza michezo katika mazoezi ya Simba kama ambavyo unashuhudia wachezaji wakiendelea na mazoezi. Mimi naitwa Latifa Anafi, mwenzangu ni Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo tukiwa Tanga. Nikukumbushe habari nzuri za K4S Security, mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau njoo Kariakoo 20 na 20 kwa ajili ya kujipatia viatu bora kabisa na nguo za kiume. Wanapatikana pale Kariakoo Msimbazi, ulizia msikiti wa kwa Idrisa, bila kuwasahau Johnson Trader wanauza vifaa bora vya ujenzi. Naam, hayo ni mazoezi ya kupasha pasha viungo kwa wachezaji wa Simba Sports Club. Anaonekana Pap Osman Sako, mmoja wa wachezaji ambao ni hatari sana, na ikumbukwe ana kiatu cha goli bora la CAF kwa msimu wa 2021, msimu wa 2022. Lakini pia anaonekana Aishi Salum Manula, wenyewe wakipenda kumuita Tanzania One, ambaye unamuona hapo ni Clatous Chota Chama, mwamba kweli kweli. Baraka Mpenja anapenda kumuita mwamba wa Lusaka. Tazama wakiendelea kupasha misuli hapo taratibu taratibu. Mzamiru Yassin Selemba, mmoja wa viungo ambao wanafanya vizuri sana kwa hivi karibuni, wengi wakianza kusema asiendelee kuitwa jina lile la kiungo punda, pengine abadilishwe jina na aitwe kiungo mlainishaji. Endelea kutazama mazoezi haya kutokea hapa Tanga. Mpenja TV tuko hapa, hakikisha unafuatilia vyombo vyetu vyote kupitia Instagram pamoja na YouTube. Tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Unaangalia nini?
Ndio mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, umetazama hapa mazoezi ya klabu ya Simba Sports Club ikijiandaa na mchezo dhidi ya Coastal Union kwa siku ya Jumamosi tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Tumeshuhudia kwa namna ambavyo wakiendelea kupasha pasha misuli ile joto. Wachezaji ni wengi, nikukumbushe Simba mpaka hivi sasa wako na alama zao 31 wakiwa wamekwisha kucheza michezo 14, wakifuatiwa na Azam FC ambayo ina points 32 pia wakiwa wamecheza michezo 14. Mpenja TV tunazungumza michezo. Tumezungumza michezo tukiwa hapa katika uwanja wa Mkwakwani. Mimi naitwa Latifa Nafi, mwenzangu na Albert Mringo. Usisahau kutembelea Njoo Kariakoo 2020, anapatikana pale Kariakoo Msimbazi Polisi, ulizia msikiti wa Idrisa. Wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume. Bila kusahau pia K4S Security wanifanya mimi nakuwa salama masaa 24. Mpenja TV tunazungumza michezo, tuko hapa sana Mpenja TV.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3.
Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!